Busy, alikuwa kila akisafiri akirudi kuna taarifa ananipa, ananiambia bwana mwanangu sikiliza, mimi najua nini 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 nini, jamaa yule alikudisappoint nini nini, akazingua ukaona game kama haina mpango nini, sema nisikilize mimi mwanao, tufanye game. Kwa hiyo nimekasirika, ni ngoma fulani hivi ilikuja idea, okay so tufanye track ya twende studio, so idea nini, nimekasirika. Kwa hiyo ilikuja hivyo yani.
Unaonyesha kwamba wewe ni nani.
Nimevurugwa.
You understand?
Labda alinyosha kweli.
Bana mtaani kuna ile, yeah, kuna scenario mpaka sasa hivi kwenye vichwa vya michano ama hip hop.
Yeah. Yeah.
Wanaamini kwamba real hip hop is not on the radio, kwa maana ya kwamba ile hip hop asilia haipo redioni.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sisi kama Planet Bongo tuna saa ya hip hop mzima kabisa, saa 9 mpaka saa 10 za jioni.
Yeah.
Unaweza kuzungumza kitu gani? Kwa sababu Nyandu unapata rotation ya radio, yani tukizungumzia media zile A-list na nini, tunakuona mara nyingi una rotate.
Yeah. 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 Yeah.
Unaweza kuzungumza nao vipi?
Lina ukweli, ndio pale mwanzo tulivyosema kwamba vipaji vingi viko mtaani.
Yeah.
Ukiniambia hip hop ya kweli ipo kwenye media mtaani, I mean ipo mtaani kwenye media ipo pia, sio kweli. Kwa hiyo hilo swali lako limebalance kwamba ukiniambia mimi hip hop ya kweli hamna mtu kama Fid, unafikiri namweka kwenye engo gani? Ina maana kuona wewe muongo, umeelewa?
Yeah.
Na ukinipeleka mtaani pia ukiniambia nikutajie watu ambao hawasikiki wanachana, wapo wengi tu pia.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani kila mtu ana time yake. Yeah man.
Oh yeah.
Bana, tunaenda kulianza sala hip hop sasa au vipi?
Yeah.
Tuko na washikaji zetu ambao watakuja hapa. Bana, hebu niletee wale wana kwanza. Niletee wale maofisa kwanza. By the way, kwa wakati jamaa yetu wanakuja hapa, nataka uongee kwa maneno machache.
Yeah.
Bila shaka unasikiza sana na unatizama sana dakika 10 za maangamizi.
Yeah.
Kitu gani unahisi kinakuvutia sana kutoka kwenye dakika 10 za maangamizi East Africa Radio Planet Bongo?
Kwa sababu wanaonekana wale tunawaongelea ambao hawaonekani.
Kwenye radio sasa, media, yeah.
Yeah man. Yeah.
Si ndio?
Noma.
Bana,
Wakati washikaji wanakuja pia tunakumbushana hapa washikaji zangu kupitia EA Radio Fantasy League, unaweza kupanga vikosi vyako ukaenjoy ukapata mkwanja alafu mwisho wa mwaka wako ukawa vizuri zaidi. Nikukumbusha mshikaji wangu, kila wiki sasa hivi unaweza kushindana na mameneja zaidi ya 15,500 na kuwania zawadi za kila mwezi na mwisho wa msimu kupitia EA Radio Fantasy League. Zawadi za washindi 6 zinatolewa. Namzungumzia mshindi ama washindi watatu wa juu watapata shilingi 100,000 kwa kila mmoja, na kuanzia mshindi wa 4 mpaka wa 6 wataondoka na shilingi 50,000 za Kitanzania. Panga kikosi chako sasa hivi kwa kutembelea tovuti ya www.fantasy.premierleague.com. EA Radio Fantasy League 2024-2025. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mauki, hebu nisogezea maofisa.
Washikaji hapa, yes.
Sogeeni kabisa.
Kuna Omi Msomi.
Na sasa hivi tunaenda kulianza saa la tatu sasa la hip hop kwa ajili ya washikaji zetu.
Yeah.
Uzuri Nyandu yuko hapa, atashuhudia na atatuambia pia nani ambaye yeye kaona noma, kipi ambacho amekiona kutoka kwa huyo mshikaji wake. Shout sana kwa Wiz Tyson, ladies and gentlemen, brothers and sisters. Tunaenda kulianza saa la tatu la hip hop, afu dakika 0 tunarudi hapa. Tuko zetu live kutoka Kinondoni, Dar es Salaam.
Yeah.
BOB Click, tuko hapa 26 live.
Yeah.
Oya,
Sema nini
Chibola got the flow.
tunageuka.
Msafi? E bana, kuanzia leo Mauki inabidi asijite 26. 26 OG tuko naye hapa.
Mbona hii swala homeboy aliling'ang'ania tangu mwanzo, ulikuwa unamuongelea nani?
Yule pale producer Mauki 26.
Ah, chafu yangu ile. Ana noma ile.
Big time.
Salute. Na mimi nina washikaji zangu ambao nimekuwa nao Kinondoni, kwa hiyo tukaona kwa nini tuende wenyewe wakati tunaweza tukaenda kama crew vile vile na movement zikaenda. So yeye akaja na homeboy zake na mimi nikawa na homeboy zangu, tukatengeneza click BOB Micharazo, we taken over.
Like never before.
Over.
Na waliwaambia tayari kwamba kitawaka.
Yeah. Yeah.
Tumzungumzie Baisa hapa kwa sababu wakati anaanza movement zake story kama inafanana na ya kwako kutoka Lil Sama kuja kuwa Mr Blue pia, na ameshawahi kusogea kwenye media akazungumza, amekuwa daraja la watu kadhaa sasa hivi ambao ni wakubwa kama Diamond Platnumz.
Yeah. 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 Yeah.
Ukiwa unaishi na Baisa kwenye muziki au maisha ya kawaida, ni mtu gani ambaye unaweza kumtafsiri pia kama Nyandu?
Mm-hmm. Mm. Mtu mzuri sana. Yeah, yani nikiongelea mtu mzuri ina maana namaanisha ni mtu anayejitambua wapi anatoka wapi anaenda.
Yeah.
Yeah man.
Noma sana.
Ukiachana mambo yote ambayo unaweza ukamportray Nyandu Toz kwa jicho unaloliwaza wewe, kakangu wewe ni mtu wa imani sana.
Huwezi amini.
Alhamdulillah.
Hata wakati tunasema bwana inabidi nikudondokee BOB, uliniambia asa ikiwa saa 7 ule muda mimi naingia msikitini itakuwa ngumu.
Yeah. Yeah.
Kwanza ulinisurprise, unajua Nikasema mkubwa vipi? Imani iko mbele sana kwako kakaangu.
Anazingatia, yeah.
Yeah, mimi nimeishi hivyo mitaani, mimi na washikaji zangu 99% kwenye watu ambao na hang nao mimi marafiki zangu ni watu wa swala. Wakristo wataenda kanisani, Waislamu tutaenda msikitini. Alafu vitu vingine vitaendelea.
Si ndio?
Yeah man.
Kitu gani ambacho kwa sasa hivi unahisi kwenye list ya washikaji zako, ili mtu anatamani kuwa na ushikaji na NYANDU TOZZY, anatamani kupiga story na NYANDU TOZZY, kwenye list ya washikaji zako vigezo vipi ambavyo unazingatia kwamba yo huyu inabidi awe familia, huyu mwanetu?
Yeah. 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 No, nikisema ushikaji wa hivyo nitaongopa. Mi kila mtu ni mshikaji wangu. Sema inategemea nini kinatukutanisha. Yeah, kwa hiyo yoyote mimi anaweza kuwa rafiki yangu.
Kweli yote.
Yoyote.
Mitikasi gani mtu akileta hiyo ndo anakuwa amejitoa kwenye list ya kuwa na ushikaji?
Ukiwa uko real, yani tunaongea kitu cha kesho, wewe ukiwa unaongea kitu cha juzi.
Una throwback kila siku.
Yeah man.
Sasa hapo kuna kitu nakumbuka anapata.
Yeah.
Nyandu ni mtu fulani wa machizi. Kwenye ngoma yako pia unasema mimi ndo Nyandu mwana Dar es Salaam, machizi wa kwangu, mademu wa Platinum. Ulikuwa unamaanisha nini pale?
Sinajulikana, ina maana tukitaka tumuongelee.
Simba.
Tutaka tumuongelee ndugu yangu Simba, tuanze kuwapanga zile bebe zile. Mimi siwezi, stoboi. Kwa hiyo mimi nitabaki na Masela.
Noma.
Oh, ulichagua upande wa Masela. By the way, ile ngoma yako na Platinum ilibidi iwe kwenye album kakangu.
But
Album yako na moja ya album ambayo inatufanya hela zetu tunaweka kwenye vibubu sana ni hiyo. Sijui kwa nini uitoe kaka.
Yeah.
Kwa nini unafanya hivyo?
kuisikilizia.
Bwana, inshallah Mungu akipenda album langu linakuja, elimu ya mtaa. Unajua unapotaka kutoa elimu lazima uwaguse watu wengi. Kuna mtu yupo na anakusikiliza lakini hakusikii. Si umeelewa? Kwa hiyo inatakiwa utafute vitu vya kuandika ambavyo unahisi hadi yule ambaye anakusikiliza akusikie. Yeah man.
Utapiga kwenye album yako utapiga matrap mengine kama ambavyo ulifanya na Chinbiz, ulimwambia kabisa sijai kufanya hii, afu kaua vile kaka.
Nachanganya, kuna radha tofauti.
Ila piano ndo hamna.
Hapana, hapana. Hamna piano, hamna singeli.
Na kwa nini?
Ni miziki hiyo naipenda kuisikiliza tu, lakini siwezi kuifanya sababu siwezi. Sio staki, siwezi.
Trap lakini si ulisema kwamba hujai kufanya ukafanya ili kushawishi.
Hasa trap kidogo inaingiliana na vitu vyangu. Lakini hivyo vingine lazima nijiswitch, nitajitafuta sana.
Na Busy Gang ana mchango kwenye hilo pia. Na Chin Bees kwenye trap.
Yes. Yaani wanene kwa ujumla.
Yeah.
Yeah, wanene kwa ujumla wote ni watu ambao nilivyofika pale nilikuwa na project zangu, badala ya Dash yule Muhindi alivyonisikia, nikiwa na Chin Busy akanambia, da sikiza mwanangu, una voice fulani hivi. Mkaa na ndugu yako huyu, jaribuni kutafuta kitu fulani hivi cha trap. So tulifanya ngoma mbili pale nadhani au tatu, zingine hazijawahi kutoka. Yeah.
Sasa ukimsikiliza Nyandu anavyo sound na aina ya muziki ambao anafanya kwamba hip hop, kuna tafsiri pia unaipata.
Yeah. Yeah.
Mtaani mwanao Farid Kubanda alivyopiga ile na Chino Wana Man, ni kama watu walizungumza hivi. Kuna namna yote kama ilikushtua, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao pia ulishafanya nao kazi, Farid Kubanda, na heshima ambayo yuko nayo kwenye upande wa hip hop. Kuna tafsiri yote ambayo ilikuja kwa upande wako?
Sasa mimi kwa heshima ya Fid na level ambayo anafanya mziki wake, sidhani kama kuna kitu anafanya amekosea kwenye mziki.
Yeah.
Unajua kuna yule mtu ambaye kafika viwango fulani hivi hata akifanya kitu unaona hii blaza kafanya.
Kama kamaliza hivi.
Yeah man.
Unahisi kuna watu ambao wakifanya wanaonekana kama wamefanya tofauti, kwamba watu wanaona hivyo, lakini kwa sababu tu ya FQ na ile heshima yake, kuna watu wanashindwa kucomment kwa sababu ya ile namna ambavyo amejiwekea yeye.
Hata
Ila kuna ukweli watu wanaona kwamba hapa bana Fidi, hapa Fidi Kapuyanga hapa, na wanashinda kumwambia ukweli.
yeah. Sasa ilivyo, ujue huwezi ukafanya kitu kwa wafurahisha watu wote.
Yeah.
Hata sisi wenyewe kwenye ngoma zetu sio watu wote wanazikubali. Kuna mwingine anaweza akaongea kwenye engo yake the way alivyoipokea. Kwa hiyo unavyofanya chochote, kubali kupingwa na kusifiwa. Hivi vyote lazima vitakuja kwa pamoja. Kwa hiyo sisi watu wa mtaani wa kwanza tunapenda sana kupingwa kuliko kusifiwa.
Kwa sababu inakufanya unakuwa imara zaidi.
Yeah man, yeah man.
Yeah.
Bana, nikisema sasa hivi kuna mtu anataka kusikiliza ngoma ya Nyandu. Ngoma gani akisikiliza sasa hivi anamjua Nyandu kwa kabisa, anajua kabisa kumbe brother hivi.
Hapana, huwezi.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi mtaani naishi Hamidu, alafu kwenye media naishi Nyandu. Sasa lazima utasoma shule mbili tofauti. Yeah man.
Siku ufanye mtihani kwa sababu shule haziingiliani hapo.
Yeah. Yeah man.
Alafu unakuta jina lako lipo kote.
Yeah.
Lakini wewe yupi ambaye unamkubali sana kati ya Hamidu na Nyandu?
Unajua Hamidu lazima nimkubali kwa sababu ndo ninayeishi muda mwingi. Sema Nyandu ni mtu mzuri kwa sababu ni mtu ambaye kanifanya nimeweza kufikisha harakati zangu kwa uharaka kwa jamii. Yeah.
Kuelewa ukisema hivyo.
Yeah.
Mitaa inahitaji vitu vingi sana kutoka kwako bila shaka. Naweza nikasema mitaa sasa hivi imefika hatua ambayo mitaa ndo inakudai kwa sababu yenyewe imeshaonyesha love yake kubwa sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
What's your plan about this street?
Yeah, Mungu akipenda mimi kwanza nakuja na album, nitafanya tour kwa watu wangu wa mikoani na timu yangu nzima 26 Life, nitakuwa na artist wengine washikaji zangu. Yeah, so tuombeane dua inshallah. Yeah man.
Bana, sisi tumekuja hapa Kinondoni kwa NYANDU TOZZ HQ kabisa Kinondoni kwa sababu ya mchongo wetu wa maskani 10.
Yeah. Yeah.
Na hii ni maskani ya pili ukitoa ile ya Tegeta. Bana, tumekuwa tuna vijana ambao wanaingia kwenye muziki wa rap na muda si mrefu pia time ya 9 fulani hivi tutalianza sala hip hop.
Yeah.
Utashuhudia akifanya competition ya freestyle pia na dakika 10 za maangamizi kwa maana kwa maskani hii 10.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu gani ambacho unaona sasa hivi madogo wanakosea kwenye muziki wa hip hop ama rap kwa ujumla, na unahitaji hizo sehemu au hivyo vipengele virekebishwe kwa ajili ya kuwafanya pia waendelee kuwa strong?
Sasa kwa level tulofikia, mziki ulipotokea na hapa ambapo ulipo, mi nadhani ni acha niwasifie tu na niwape pongezi kwamba wanafanya vizuri, kwa sababu tukianza kuedit nani kakosea hapa, nani kafanya hapa, kuna nguvu kidogo tunaweza tukawaua, kwa sababu mziki walipoufikisha madogo sasa hivi tofauti na wakubwa walipoutoa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani tuendelee kuwapa nguvu, tuwafanye vitu vizuri.
Ndio. Hizi maskani hizi zimekuwa zina vichwa vingi sana.
Yeah man.
Yeah.
Imagine kama wewe ambavyo uliona kabisa kwa angle ulionayo wewe unaweza kuchukua wanao mkaanza mkapiga zenu kwenye BOB Click pale mkaamsha.
Yeah. Yeah.
Baisa akaona so kesi pia ana wanaye ambao amekuwa nao anaweza kapiga kwenye micharazo pale mkawa link wote mkapiga mangoma tukawajua kina Uswege kina nani wote tukajua kwamba mabrother pia nao noma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unahisi kwa nini sasa hivi imekuwa ni ngumu sana hizi maskani kutambulika sana sana? Ni kwamba maskani pia zimekuwa low key sana au zinahitaji vitu gani ili tuweze kuzitambua pia, kwa sababu tunaamini pia kwenye hizi maskani kuna talent nyingi sana. Ndio maana maskani 10 tukasema tupite kwenye maskani zote za Dar tuweze kuzitambua, kwa sababu tunaamini pia kuna talent sana huko.
Sasa unajua kila yani nashindwa kuiongea kwenye engo gani, kwa sababu sisi tumetoka kwenye level ya kusema kwamba tupo maskani. Tumei upgrade kwamba popote tunapokaa tunadai kwamba lazima tunapokaa tuweze kushauriana vitu vizuri, tuweze kufanya movement ambazo zinaweza zika change. Sijui unanielewa.
Nakuelewa?
Kwa hiyo nikisema vipaji mtaani viko vipaji vingi sana. Hususan kama Kinondoni ukisearch kuna vipaji vingi sana.
Sure.
Yeah man.
Lakini mbona hivi nilikuwa nazungumzia zile maskani sasa, hizi maskani ambazo tunasema zina vipaji. Inabidi tufanye kitu gani labda ambacho kinaweza kafanya sasa hizi maskani zikatambulika kwamba amna nikienda Kinondoni pale nikipita maskani fulani ile ya kina Nyandu pale sikosi vichwa vinne pale wa kusema wanaweza kufanya goma fulani.
Yeah. No, sasa ujue mziki ndo nimetoka kuongea mwanzo. Mziki sasa hivi ishakuwa biashara kubwa sana, tofauti na mwanzo watu walivyokuwa wanachukulia.
Yeah.
Sure.
So ili mtu kuweza kumtoa sehemu kumpeleka sehemu lazima ufanyike uwekezaji. So vipaji vipo, lakini wale watu wenye uthubutu wa kuwekeza kwamba acha niweke hela yangu kwa huyu inaweza ikanilipa muda fulani.
Si ndio?
Yeah man.
Sasa hivi kwa mwaka umepanga wewe unatoa ngoma ngapi?
Inategemea, lakini ni track 2 3 sio mbaya.
Track 2 kwa mwaka.
Yeah.
Watu wanabandika ndugu yangu siku hizi kaka. Yaani amna unashangaa mtu kwa mwezi katia machupa 4, mwezi unaofuata kapiga 3.
Yeah. Yeah. Yeah.
Amna kwenye list yangu nilikuwa naangalia mwaka huu kuna wasanii ambao wameachia ngoma 10 mwaka mmoja.
Yeah.
Nyandu, kwa nini ngoma zako zinakuwa 2 3 kwa mwaka tumefunga? Kwa nini, kwa sababu zipi ambazo zinafanyaga unaonaga ngoma 3 wewe zinawatosheleza mashabiki zako kwa mwaka mzima?
Sasa ndio maana ukipita barabarani unakutana na daladala, bajaji, bodaboda zimeandikwa 26. Ina maana watu wanaishi na mashairi ambayo tunayaandika. Nikitaka niseme kila wiki mimi naweza kutoa ngoma, niende tu studio niandike. Sasa mimi nimeanza kufanya game 97.
Sure.
Ina maana nikizihesabu verse zangu nilizowahi kurekodi na ambazo sijarekodi na verse nyingi sana.
Sure.
Ningesema kila siku nikaimbe tu, limradi niimbe shangazi nimuimbie, sijui nani nimuimbie.
Tunajaribu kufanya mziki fulani hata kama kuna mwingine hauoni wala hajui umuhimu wake, lakini kuna watu unawafikia na wanaishi nao. Yeah man.
Si ndio?
Ona, yeah.
Kuna ile nimekasirika.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwaje ile? Nataka unipe story ya ile ngoma ilivyopatikana. Mli idea ilivyotoka, mkaenda kurecord, kwa sababu ni moja ya dude kali nalo pia kwenye playlist langu nao halikosi lile dubwana.
Yeah. Mimi nilivyotoka kwenye udogo Hamidu niliamuaga kuachaga game kabisa. So nikawa mtaani. Nilivyokuwa mtaani, so Baisa ni rafiki yangu ambaye tumekuwa pamoja.
Sure.
Kwa hiyo yeye kipindi mimi nimeacha game, yeye ndo alikuwa ni mtu ambaye ana hit sana miaka hiyo ya Blue Blue, Mapozi na kadhalika.
Yeah.
So alikuwa akisafiri, akirudi ananiambia, da, unajua mwanangu, huwezi amini nimetoka sehemu kunaitwa Bunda huko, kama unaenda Mwanza sijui Musoma, nimekutana na jamaa wananiambia bwana, unajua wewe kuna yule dogo Hamidu unafanya naye.
Mara uko, yeah.
Kwa hiyo